Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana basi ni juu ya Romy Jones kuweza kuandika maneno ambayo ni makali sana na kila mtu asingeweza kuamini kama Romy Jones angeweza kuandika maneno hayo hapo. Lakini pia kitu ambacho pia kilikuja kuonekana pia ni baada ya Mama Dangote pia aliweza kumjibu kutokana na maneno ambayo aliweza kuandika, ambapo Romy Jones aliweza kutoa picha ama aliweza kuposti picha akionekana ni mtu ambaye mwenye kufikiria, mwenye kuwaza sana, lakini akaweza kusema nipo nawaza siku ikigundulika sina undugu na Diamond Platnumz. So amekuwa akisema hivyo, lakini akasema je, yani sasa siku hiyo hapo ambayo yeye atagundulika kwamba hana undugu na Diamond Platnumz, je, mtanitenga? Akaanza kuuliza kwanza, mtaanza kumtenga? Lakini cha pili akaanza kusema mta unfollow, lakini pia akasema hamtopenda tena komenti zangu. Lakini pia akauliza tena nitafukuzwa Wasafi? Lakini pia akaendelea kusema kwamba sitotumia tena kaka yake Diamond. Lakini pia akasema kwamba nitatumia aliyekuwa kaka yake Diamond. Basi kitu hicho hapo ndio kitu ambacho ameweza kucomment ama ameweza kukiposti Romy Jones, ambapo kusema za kweli kila mmoja alionekana kabisa akiwa very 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 kuguswa, na kila mmoja ameonekana akiwa sensitive kutokana na situation hii hapa, ambapo Mama Dangote pia alikuja hapa na kuweza kuweka viemoji fulani, lakini pia akamwambia fala Romy Jones, lakini pia chini Aunty Ezekiel aliweza kuweka emoji za kucheka. So bwana, unaweza kuona ni jinsi gani the way mambo amezidi kuendelea na mambo amezidi kuwa makubwa sana kwa upande wa pale WCB. Inaonekana kama vile love hamna, happy hamna, kila kitu hakipo, na kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa kwamba pesa sometimes inaweza isiwe chochote katika maisha yako, bali pesa inaweza ikawa moja kati ya kitu ambacho kusema za ukweli hakina maana yoyote kama kila kitu ambacho utakuwa ukikifanya kitakuwa hakiwezi kwenda sawa. So Romy Jones bwana amekuwa akiongea maneno hayo hapo, lakini maneno haya hapa ni kama vile yanakwenda moja kwa moja kwa Queen Darleen. Je, watu watamfanyaje kutokana na situation hiyo hapo ambayo Romy Jones ameweza kuiongea? Sasa uhusika ambao amevaa Romy Jones sasa ameshauvaa Queen Darleen. So hapo ndipo ambapo utaona the way ambapo kitu gani ambacho kinaweza kwenda ku happen kwa upande wa Queen Darleen, lakini pia na WCB, lakini pia pamoja na Diamond Platnumz. Romy Jones inaonekana ni mmoja kati ya watu ambao hawajapendezewa kabisa na kitu ambacho pia kimeweza kutokea kwa upande wa Mama Dangote, lakini pia kwa upande wa mtu yoyote, kwa sababu kila mmoja amekuwa akihisi kabisa kwamba Romy Jones ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa karibu sana na Diamond Platnumz. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana wazi kabisa ni jinsi ambavyo Romy Jones ameweza kutoka mbali na Diamond Platnumz, lakini pia akijiuliza maswali mengi sana kama litaweza kumtokea kama lile ambalo limeweza kumtokea Queen Darleen, basi ingekuwa kuwa vipi? So unaweza kuona the way ambavyo swala hilo hapo lipo, unaweza kuona likiwa na mashiko makubwa sana. Unaweza kuona kama vile amekuwa akiongea as a comedy, lakini ni kitu ambacho kina ukweli na kina mazingatio sana ndani yake. Unaweza ukachukulia poa vile ambavyo unaweza kuchukulia poa, lakini kitu ambacho kipo very very serious na ni kitu ambacho kusema za ukweli, kama utakuwa na akili zako timamu na utaanza kujiuliza, basi kila kitu unaweza kuona kabisa Romy Jones amekuwa akiongea vitu ambavyo ni pointi sana. Romy Jones pia ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Diamond Platnumz na ni mmoja kati ya watu ambao ni wanafamilia wa WCB. Lakini pia bwana Romy Jones ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwa karibu sana na Queen Darleen na kutotaka kabisa Queen Darleen aweze kuwa mbali kabisa na WCB, na ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuwa happy kabisa kuwa na Queen Darleen. Na Romy Jones bana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiamini yale ambayo yamekuwa yakitokea kwamba yameweza kutokea tu kwa sababu yamepangwa kutokea, lakini no way out. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa upande wake yeye hapo Queen Darleen. So Romy Jones bana ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana pale WCB hawana kale kaunafiki hata kidogo, bali anaonekana ni mtu mmoja sana poa na ni mtu mmoja ambaye ni matured enough, lakini pia ni mtu mmoja ambaye hanaga tatizo na mtu yoyote, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba sana Romy Jones na kuonekana ni mtu sana wa thamani pale WCB. Lakini pia so unachotakiwa kujua kwamba Romy Jones na Queen Darleen ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana, na kitu haiko hapo kipo wazi kabisa, na kila mmoja angeweza tu kuona kila kitu ambacho ama situation yoyote ambayo ingeweza kutokea kwa upande wao wawili. Inaonekana happy ikiwa imetanda kati yao wawili, kati ya Queen Darleen lakini pia na Romy Jones. Kila mmoja anaonekana kumzingatia sana mwenzake, lakini pia kila mmoja akionekana kumpenda sana mwenzake, na hii ndio love kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana. So bwana, nikwambie tu ukweli kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo katika maisha basi ni love. So love ya Queen Darleen na Romy Jones imekuwa ikienda mbali sana, na watu hawa hapa wameshakuwa ndugu kabisa, na hakuna mtu yote ambaye anaweza akaona kitu tofauti sana kati ya Queen Darleen lakini pia na Romy Jones. Lakini kila mmoja basi ambapo angeweza kumwambia mwenzake maneno mazuri, Queen Darleen angeweza kumwambia Romy Jones maneno mazuri, lakini pia Romy Jones angeweza kumwambia Queen Darleen maneno mazuri, lakini pia Queen Darleen angeweza kumwambia Romy Jones maneno mazuri. So huo ndio undugu bwana, undugu ni kufana wala undugu si kufanana. So bwana, Irene Uwoya ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiandamwa na vitu ambavyo tulikuwa tumeviona siku zote, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa ni kibaya sana, kwa sababu yule mtoto kwanza ni mdogo, alafu ni kama vile watu wameanza kumtabilia ubaya kwa muda mfupi sana. So kitu hicho hapo ni kama vile Irene Uwoya pia amekuwa hahitaji sana maneno mengi, lakini pia amekuwa akimwomba Mwenyezi Mungu mtoto wake aweze kumwepushia na kila kitu ambacho ni kibaya katika maisha yake, na hivyo ndivyo ambavyo wazazi wengi huomba, ama wazazi karibia wote huomba hivyo kwa watoto wao, kwa sababu kila mmoja anataka mtoto wake awe mmoja kati ya nguzo imara sana katika familia, na mtu yote asingeweza kukubali na asingeweza kupenda kabisa ujinga wote uweze kumtokea mtoto wake. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kionekana mpaka kwa Irene Uwoya, amekuwa akimsumbukia sana mwanaye, amekuwa akimhangaikia sana mwanaye ili aweze kuja kuwa moja kati ya watoto ambao amekuwa akieleweka sana, lakini pia moja kati ya watoto ambao ni mashuhuri na imara sana. Ndugu mtazamaji wangu, mimi niishie hapo tu, lakini nikwambie tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia chochote kitu ambacho wewe unahisi kabisa kiko very clear, lakini pia kitaweza kusaidia na watu wengine waweze kupata kitu fulani hivi. So pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.